So the president was addressing the Mount Kenya region. Now, question is, what do they think about his sentiments? So let's speak to Daniel Kariuki, who's in Nyeri. Daniel Kariuki, good morning. So tell us about the sentiments of Nyeri residents about the president's statement about BBI in the Mount Kenya region and the leadership of that region.
Well, thank you very much, Brenda, and good morning to you. And of course, the succession politics is gaining momentum slowly by slowly with all the political happenings that are ongoing. Of course, Mount Kenya region, our focus is on what is going to be transpiring here in Mount Kenya region concerning the leadership. Now, leaders have spoken. We've had them, some support President Uhuru Kenyatta, including Kanini Kega, the MP for Kieni, and also Ngunjiri Wambugu, who are leaders from Nyeri County, supporting President Uhuru Kenyatta's remarks yesterday. We've heard from the leaders. Now it's time to listen to the residents and have a feel of what they have to say concerning President Uhuru Kenyatta's speech, or rather remarks yesterday while speaking to the four vernacular radio stations. I'm joined by some of the residents here in Nyeri County. I'm currently at Osman Alu roundabout. They are going to be telling me, maybe starting with you, you are going to tell us your name and first and foremost, did you listen to President Uhuru Kenyatta? And if you listened to President Uhuru Kenyatta yesterday, maoni yako kuhusiana na haya ya Rais Uhuru Kenyatta ama hotuba yake jana?
Haya, kwa majina naitwa Dennis Mutwiri. Nilisikiza hotuba ya Uhuru lakini haikunifurahisha. Kitu moja ni hiyo lugha alitumia, vernacular. Wengi wetu hata hatukuielewa, so si kila mtu anaelewa Kikuyu. So angeongea at least lugha ya kitaifa yenye kila mtu anaelewa. Then zile mambo aliongea hazieleweki. Anasema 2 billion zinapotea kila siku. 2 billion zinapotea wakati yako kwa serikali. Anastahili kutuambia hizo 2 billion zinapotelea wapi? Kitu ingine anasema ati amesaidia Sonko kupata kazi. Ni yeye alimsaidia ama ni watu walimchagua? So ile mambo anatuambia sijui ati BBI itatumia pesa kidogo 14 billion. Hiyo hatukuisikiza na hatukuona ikiwa kitu ya maana. Sasa sisi tungesema acha hizo mambo, afanye kazi yake, aachane na sisi tujichagulie, kama ni hustler tutaamua. So hiyo mambo ingine ya kupiga hustler na kusema Ruto ni mbaya, hiyo hapana.
Naam, wacha niulize swali moja tu kwamba amesema baadhi ya viongozi hapa katika Mlima Kenya wanatumika kupiga ile BBI na kwamba zile pesa ambazo zinaweza kuporwa ndizo zinazotumika kuwapa viongozi hawa. Je, maoni yako kuhusiana na haya kwa wale ambao wanapinga BBI?
Hiyo ni uongo juu ukiangalia hiyo BBI kama ile wakati walikuwa nasunguka wakija Mount Kenya, wakati walisimamia Meru, walikuwa nalipa watu kuwabeba. Like in Nyeri, wanabeba watu na basi za shule wanawapeleka mahali wanaelekea. So hakuna pesa inaibiwa, wao ni wao wanatumia pesa vibaya na kupatia watu ili wakubali BBI.
Naam. Asante sana, wacha nimlete mwingine mmoja tu. Utatueleza tu jina lako and just tell us, President Uhuru Kenyatta says that his focus to his legacy to live a united country as well as have development across the country. And he was addressing Mount Kenya region yesterday through the vernacular radio stations. You, as a resident in Nyeri, do you believe that President Uhuru Kenyatta is focused on living a united country or is just politics?
Yeah, that's just politics. Kwanza kabisa ningetaka kusema venye president aliongea jana kuhusu hiyo uongozi ya Mount Kenya region. That's just politics because unaona anakuja kuongea, for one, huwezi ongea kuhusu tribe and again you yourself unaongea na Kikuyu, yet again in this country we have more than 42 tribes in this country. Sasa ningetaka kwanza tumwambie yeye afanye kazi yake miaka 5 ishe, aende nyumbani, sisi atuachie nchi tuchague mwingine. The second thing venye aliongea kuhusu Sonko, yeye si alichagua Sonko, wananchi ndio walichagua Sonko. So hivyo tu agoje mwenye tunataka kujichagulia tujichagulie. Yeah.
Je, kwa hivyo unasema kuwa rais hafai pengine kuingilia maswala ya kiongozi atakayeendeleza nchi baada ya mwaka 2022? Na maoni yako kuhusiana na BBI vile vile ni yapi?
Kwanza kabisa BBI katika mlima wa Mount Kenya hatuitaki kabisa juu haitusaidii. Hii kitu inasaidia tu ama big fish wenye tu wako kwa hiyo serikali ndio wanasaidika wenyewe. Juu ukiangalia venye hiyo BBI imepangwa, hakuna mahali mwananchi wa kawaida anakuja kusaidikia. Hiyo inasaidia tu wakubwa wapate hizo viti wakae hapo.
Kwa hivyo ningesema kuuza BBI Mount Kenya ni kama kuuza bagi polisi.
Naam, asante sana. Acha nizungumze na mwingine mmoja hapa before I hand over back to studio. President Uhuru Kenyatta says that we try and move away from the politics of dynasty and hustler. Do you believe that this dynasty and hustler is actually splitting the country down the middle?
Sasa ile kitu mimi ningetaka kusema kuhusiana ama kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, ile kitu mimi ningetaka kukuambia, kitu ya kwanza, ile kitu inatuumiza hapa kwetu ni kitu ambayo kinaitwa corona ama curfew. Juu tukiangalia mambo ya corona ama curfew tunashindwa, kwani corona huwa inakuja tu usiku, haikujagi mchana. Juu ukiangalia sasa kazi yetu inakuwa sana sana usiku, na sasa unasema corona ama curfew inaanzia usiku. Kutoka hapo hivyo sasa corona mpaka saa 11 unashindwa, kwani inakuja kuanzia saa 10 na saa 4 mpaka saa 11. Sasa ile kitu tungekuomba utumalizie tu corona, utuwekee mambo ya kawaida tu.
Lakini nakuuliza kuhusu dynasty na hustler. Nipe jibu ya hilo la dynasty na hustler.
Sasa mambo ya dynasty na hustler, sisi ile kitu tungesema hapa kwetu, kwanza tukikuja kusema ama ni mambo na dynasty ama hustler, ile kitu kwangu mimi ningesema ama msimamo wangu ni kusema ile kitu tungetaka kusema kwanza, Mheshimiwa President wetu Uhuru Kenyatta, tungetaka kwanza wewe ukimaliza tamu yetu sasa tuachie sisi hapa pengine tuendelee.
Tunauliza, je, labda hii siasa ya dynasty versus hustler huoni kama inagawanya nchi kwa wale ambao wengine wanaunga huku wengine huku? Je, hii haigawanyi nchi?
Kuongea kweli hii inagawanya nchi. Mwanzo ukiangalia venye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema juzi, alikuwa amesema hii Kenya sio ya Kikuyu na Wakale, sio lazima ati kabila mbili ndio zitakuwa zikitawala kwa hii Kenya. Sasa ile kitu sisi tungetaka kusema wote wakiwa Wakale, wakiwa Wajaluo, wakiwa Kamba, wakiwa nani, wote ni wa Kenya. Ile kitu tunataka kusema wote wakuwe pamoja nasi ama tukue pamoja sisi wote.
Na asante sana kwa maoni yako. Maybe I should be finishing with you maybe. Maybe you can just tell us maoni yako. Rais Uhuru Kenyatta asema kuwa wale ambao wanapinga BBI wengi wao hata wanahusika sana kwa kupora mali ya umma. Je, maoni yako kuhusiana na misemo ya rais kuhusiana na kuporwa kwa mali na kutumika kupinga BBI?
Au upande wa BBI, sisi kama wakazi wa hapa Nyeri, hiyo tunapinga, haiwezi pita hapa Mount Kenya. Na hiyo ni kitu aliambiwa ukweli na Kang'ata, hiyo kitu haiwezi pita hapa Mount Kenya. Upande mwingine huu mwingine wa Dynasty na hii system hiyo hatujui. Sisi tunajua mambo ya hustler, mwenye anakuja kuangalia hawa wanyonge. So sisi tuko upande ya hustler na BBI haiwezi pita hapa.
Naam, asante sana. Those are just sentiments and varied reactions from residents in Nyeri County. As I had told you, Brenda, the successive, or rather succession politics is slowly gaining momentum. And of course, we are going to see more of this as time moves and as we head to the 2022 polls, the much anticipated general election. But for now, I'm going to be handing you back to Brenda in studio, but we'll keep following up on this to hear the sentiments from different areas here in Mount Kenya region. Over to you, Brenda.
Kariuki, I like the humor that Kenyans always have when they're giving their sentiments. What that young man has said, kuuza BBI hapa Central ni kama kuuzia polisi bang, because they know you can't sell for a cop bang. That's illegal. Anyway, thank you so much, Daniel Kariuki, for getting the sentiments of Kenyans in Nyeri about that seducing Mount Kenya when it comes to the political leadership. But then talking about dynasties versus the hustlers, and President Uhuru Kenyatta has once again rubbished the hustler versus dynasty political narrative being